Najikinga kwa Allah kutokana na shaitani aliye muovu na aliyelaaniwa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Shukrani zote anastahiki Allah, Mola wa walimwengu wote,
Arrahmanir Rahim.
mwingi wa rehema mwenye kurehemu,
Maliki Yaumiddin.
mwenye kumiliki siku ya malipo.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Wewe tu ndiye tunaye kuabudu na wewe tu ndiye tunaye kuomba msaada.
Ihdinas siratal mustaqim.
Tuongoze katika njia iliyonyooka,
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
njia ya wale uliowaneemeshea, siyo wale waliowakasirikia wala wale waliopotea. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wanafunzi, nimesimama hapa kuwatoleeni mafunzo ya Suratul Fatiha. Funzo la kwanza linalopatikana katika Suratul Fatiha, tujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anastahiki kushukuriwa kwa kila kitu. Funzo la pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumba wanadamu wote. Funzo la tatu, Suratul Fatiha ndiyo kifunguzi cha msahafu. Funzo la nne, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumba kila kitu katika hii dunia.
Wa ilahuna yakfi
Huna yafi wa hadha salamu ala wa minkum.
Mashaallah, mashaallah, wanafunzi wazuri kwa kutusomea Qur'ani tukufu. Waje wengine hapa na wake wengine. Ustadhi, ehe. Unasoma na huyo eh? Sogea hapa mbele na wewe mtoto mzuri. Sogea, elekea huku jamani. Kamata basi. Hasomiwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
Nahnu tilmidhuna min madrasati Siddiq, nahnu mauludan fiha wa aishu fiha. Ismi Ilyasa bin Adam bin Hamid.
Wa ana ismi Salama binti Asa bin Shafwai.
Uridu an ulqiya alaikum alquran tafsir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Qul huwa Allahu ahad.
Sema yeye Allah ni mmoja tu,
Allahu samad.
Allah tu ndiye anastahili kusujudiwa, kwa kuabudiwa, kuombwa na kutegemewa.
Lam yalid wa lam yulad.
Hakuzaa wala kuzaliwa,
Wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Na wala hana anayefanana naye hata mmoja. Sadakallahu lazim, amesema kweli Allah mtukufu. Wa ilahuna yakfi wa hadha, assalamu alaikum wa afwa minkum.
Masha Allah, masha Allah, wanafunzi tu. Kuna ustadhi mwingine, msikilizaji wa Nuru FM Radio, kumbuka ni kipindi cha kutoka madrasa na nipo na Almadrasat Siddiq kutokea hapa Mtopepo Zanzibar. Tupo katika kipengele cha tafsiri ya Qur'ani tukufu. Wanafunzi wanatupa vipaji vyao katika kututafsiria Qur'ani tukufu. Tuko na ustadhi hapa, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana tilmizu fi madrasati Siddiq, ana mauludu fiha wa aishu fiha. Ismi Khalifa bin Suleiman bin Ahmad. Uridu an ulqi alaikum alquran tafsir. Bismillah, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Najikinga kwa Allah kutokana na shaitani aliye mwovu na aliyelaaniwa. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakhidh walada, nasema sifa zote njema namstahikia Allah Taala ambaye hakujifanyia mtoto, walam yakul lahu sharikun fil mulki, na wala hana mshirika katika ufalme wake, walam yakul lahu waliyun min adh-dhulm, na wala hana rafiki wa kumsaidia kwa sababu ya udhaifu wake. Wa takbiru takbira, na mtukuzo kwa matukuzo makubwa. Sadaqallahu alazim, amesema kweli Allah mtukufu. Wallahunna yakfi wa hadha salamu afwa minkum.
Masha Allah, masha Allah. Tunaingia katika wanafunzi wengine kutusomea Qur'ani na tafsiri yake. Karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ana tilmidhuna min madrasatu Siddiq, nahnu mauluduna fiha wa aishu fiha,
Nahnu tilmidhuna min ismi Mkubwa bin Hamisi bin Said.
wa ana ismi Abil bin Amani bin Kombo.
Wa ana ismi Muhsin bin Othman Shimfuai. Uridu an ulqiya alaikum.
Uridu an ulqi alaikum alquran altafsir.
Ndugu zangu Waislamu, leo nitatafsiria Suratul Qari'a, yaani Kiyama. Sura hii imeteremshwa Makkatul Mukarram na ina aya 11. Sura hii inaelezea mambo mazito ya Kiyama.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ajikinga kwa Allah kutokana na shaitani aliye muovu aliyelaaniwa.
Bismillahir rahmanir rahim.
Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Al-Qari'ah.
Msiba ugongonyoyo, yaani Kiyama.
Ma al-Qari'ah?
Msiba ugongonyoyo ni upi huo?
Wa ma adraka mal Qari'ah?
Na ni jambo gani litakalokujulisha hata ukajua msiba ugongonyoyo?
Yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth
Na utaona watu watakuwa kama madumadu, yaani watoto wa nzige waliotawanywa.
wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush.
Na milima itakuwa kama sufi zilizochambuliwa, yaani ikawa inapeperuka.
Fa amma man thaqulat mawazinuhu
Na yule ambaye mizani yake itakuwa mzito,
fahuwa fi 'ishatin radiyah.
huyo atakuwa katika maisha yanayopendeza.
Wa amma man khaffat mawazinuhu
Na yule ambaye mizani yake itakuwa nyepesi,
fa ummuhu hawiyah.
huyo maskani yake yatakuwa katika moto uitwao Hawia.
Wa ma adraka ma hiya?
Na ni jambo gani litakalokujulisha hata ukajua ni nini Hawia?
Narun hamiyah.
Ni moto uwakao kwa ukali, yaani kweli kweli.
Ndugu zangu Waislamu,
Sadaqallahu al-azim.
Amesema kweli Allah mtukufu.
ndugu zangu wanafunzi, nimesimama mbele yenu kwa kutoleeni mafunzo ya Suratul Qari'a, yaani Kiyama. Funzo la kwanza, tutambue wazi wazi kama kuna siku ya Kiyama, yaani siku ya hesabu. Funzo la pili, tujue kuwa hii dunia itakuwa ni uwanja mpana usiokuwa na chochote, yaani hauna milima wala bahari, na utakuwa ni uwanja wa malipo. Funzo la tatu, tujue kuwa kuna moto mkali Allah Subhanahu wa Ta'ala, na moto huo ni moto wa Hawia. Na funzo la mwisho ambalo ndo funzo la nne, siku ya Kiyama hatodhulumiwa mtu kwa mambo aliyotenda au aliyotendewa. Yaani kutakuwa na mizani ambayo inapima mambo mema na mambo maovu yaliyotendeka hapa duniani. Wa ilahuna yakfi wa hadha, salam alaikum wal afwa minkum.
Hula yakfi wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Masha Allah. Mumemwona mwanafunzi huyu? Unaitwa nani jina lako? Habil. Hasa elekea huku kwenye kamera. Huyu anaitwa Habil. Huyu kijana kwa usomaji wa Qur'ani, mashaallah. Anasoma Qur'ani vizuri sana huyu kijana. Kwanza ana sauti nzuri mashallah. Mungu akulinde na husda, akujalie sauti nzuri zaidi. La pili, usomaji wake una utulivu. Akisoma anatulia bwana, hana papara. Sio kama vile anasoma huko na nyungu jikoni, anasoma anatulia. La tatu, mashallah, mashallah, anazingatia herufi na hukumu. Yani herufi anazipa haki yake. Hebu isome ile aya ya kwanza Suratul Qari'a.
Al-Qari'ah.
Unasikia hivyo eh? Yaani hajainyima herufi hata moja haki yake. Huyu ana zawadi yake naye mashallah. Ila wewe zawadi yako iko surprise, huambii zawadi gani, isipokuwa na wewe una nini? Zawadi yako inshallah. Takbir. Unaitwa vipi vile?
Habi
Habil. Huyu ni Habil. Huyu alipigwa na kaka yake aitwa Kabil. Aliuliwa huyu. Lakini sio huyu, somo yake alikuwa na, kwa nini akakupiga ile somo nani kakako?
ananionea chuki.
Alimwonea chuki. Kwa sababu huyu yeye alikuwa na ndugu yake. Yeye ndugu yake huyu ilikuwa kidogo si mzuri sana. Sasa yule Kabili yule ndugu yake yeye ilikuwa ni kizuri zaidi. Sasa eti kumpa huyu ndugu yake kwa sababu ona mrembo, alafu ndugu yake huyu akampa yule, aliona uchoyo, aliona ndugu yake mbaya, wa kwangu nzuri simpi. Kwa hiyo kawa ugomvi, Ibilisi akamfahamisha, akampiga mwenzake akamuua. Kwa hiyo huyu kijana huyu alifanya kitu kibaya na kaka yake huyu. Mashaallah. Huyu ndo Habil wa Nabii Adam. Huyu hapa eh? Asante sana. Nenda kaka. Mashaallah. Ni kipindi cha kutoka madrasa, msikilizaji wa Nuru FM Radio, na tupo katika Almadrasat Siddiq kutokea hapa Mtopepo Mnarani. Basi tunapokea wanafunzi wengine nao watatusomea Qur'ani na tafsiri. Karibuni sana.
نحن تلميذون من مدرسة الصديق، نحن مولودون فيها ونعيش فيها.
نحن تلميذات مدرسة الصديق، نحن مولودون فيها وعيش فيها.
Ismi Sadiki bin Ali bin Usi.
وأنا اسمي عبد الرحمن بن موسى بن مكان.
وأنا اسمي آلي بن رجب بن آلي. أريد أن ألقي عليكم القرآن التفسير.
القرآن التفسير.
Ndugu zangu wanafunzi, nimesimama mbele yenu kukutafsirieni Suratul Falaq. Suratul Falaq yaani asubuhi. Suratul Falaq imeteremshwa Maka na ina aya 5.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Najikinga kwa Allah kutokana na shaitani aliye muovu na aliye laaniwa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
قل أعوذ برب الفلق
Sema najikinga kwa Mola wa ulimwengu wote
من شر ما خلق
na shari alivyoviumba
ومن شر النفاثات في العقد
Na shari ya giza la usiku liingiapo,
Wa min sharri hasidin idha hasad.
Na shari hasidi anapohusudu.
Sadaqallahu alazim.
Amesema kweli Allah mtukufu.
Ndugu zangu wanafunzi, nimesimama hapa mbele yenu kusemeni mafunzo ya Suratul Falaq. Suratul Falaq yaani asubuhi. Sura hii inapendezwa kusoma asubuhi. Funzo la kwanza tujue kila kitu kinatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na funzo la pili, tuelewe kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anatuletea mchana kutuletea usiku. Na funzo la tatu, tunajifunza tukitaka msaada tuelekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na funzo la nne, tunajifunza kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mlezi wa kila kitu katika dunia nzima. Na funzo la mwisho, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja tu. Wa ila huna yakfi wa hadha, assalamu alaykum wal afwa.
Huna yakfi wa hadha. Assalamu alaikum wa minkum.
Masha Allah, Masha Allah, ni wanafunzi ambao nao walikuja kutusomea tafsiri ya Suratu Falaq. Tumemaliza tafsiri? Bado kuna balahau yule, njoo basi. Njoo basi, kuna muamu. Nani? Muamu. Mnajua maana muamu? Hamjui maana muamu? Balahau. Hii hamjui chochote. Ami. Sasa huyu unaweza kumuita muamu au balahau au hirimu. Sheikh, karibu sana. Hirimu manake ni mtoto. Sawa? Ni watoto. Sio mkamcheka mzee, manake ni mtoto. Balahau manake ni kijana, lugha za shamba huko. Nyinyi mmekaa mjini tu hapa MTOPEPO mkila keki. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana tilmidhu min madrasati Siddiq. Ana mauludu fiha wa aishu fiha. Ismi Ibrahim bin Sulaiman bin Ali. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, uridu an ulqiya alaykum al-Qur'an tafsir Suratul Fil. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Najikinga kwa Allah kutokana na shaitan aliye muovu na aliyelaaniwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Je, hakuwajalia vitimbi vyao kuharibika? Wa arsala alaihim tayran ababil, akawapelekea ndege makundi kwa makundi. Tarmihim bihijaratin min sijil, akawapiga kwa mawe ya udongo wa kuchoma. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, akawafanya kama majani yaliyoliwa, yani akatapikwa. Sadaqallahu alazim, amesema kweli Allah mtukufu. Mafunzo yanayopatikana katika Suratul Fil. Funzo la kwanza, kuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kila kitu. Funzo la pili, nusra, misaada, mafanikio yote yanatokana kwa Allah katika kusubiri kwetu. Funzo la tatu, viumbe vyote ni vya Allah na viumbe vyote vinastahiki kumwabudia Allah na kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Funzo la nne, kuangamia kwa jeshi la Abraha na watu wake wote ni moja ya dalili kubwa ya kuwepo Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ilahuna yakfi wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Masha Allah, Masha Allah. Msikilizaji wa Nuru FM Radio, kumbuka ni kipindi cha kutoka madrasa na nipo na wanafunzi wa Almadrasat Siddiq kutokea hapa Mtopepo, Zanzibar. Wanafunzi mpo? Mshachoka eh? Au nikunje virago vyangu ndio vyangu? Nasema bado. Wanaume uko vipi? Sasa tumemaliza kwenye tafsiri, au sio? Kwa mujibu wa ratiba hapa kuna historia ya Mwantatu eh? Au Mwantatu ni yule anayekuja kutoka historia? Anaitwa Mwantatu eh? Atatupa historia nini? Atatuambia yeye mwenyewe. Haya, njoo bi Mwantatu. Ana mshoga yake eh? Kumbe ana kundi lake. Ha, njoni basi. Vitoto viduchu vimebebea kwenye historia, mashallah. Si Mwantatu ndio yupi hapa? Wewe hapo. Wewe hapo eh? Nakwambia mwenzangu alivyovaa. Hebu sogeeni hapo basi watoto wetu wazuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana tilmidhu min madrasatu Siddiq, ana mauludu fiha wa aishu fiha. Ismi Fatma binti Habibu bin Ramadhan. Wa ana ismi Salhiya bin Hamis. Wa ana ismi Mwantatu binti Yusuf bin Osman. Uridu an ulqi alaikum al-tarikh. Historia namba 1, nabii ni mtumishi mcha Mungu wa Allahu Taala. Historia namba 2, Allahu Taala amewatuma nabii wake kuwaonesha wanadamu njia iliyonyooka. Historia namba 3, nabii aliteremshiwa mwongozo kutoka kwa Allahu Taala. Mwongozo huo unaitwa wahi. Historia namba 4, nabii wa kwanza ni Nabii Adamu alayhi salam. Historia namba 5, nabii wa mwisho ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Historia namba 6, nabii wetu ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Historia namba 7
Wa hadha
wa ilahuna yakfi wa hadha, assalamu alaikum wa afwa minkum.
Mashallah, watoto wazuri eh? Kakufundisha nani eh? Eti Mwantatu. Kafundisha ni nani? Ah, Da Salma. Da Salma yuko wapi? Mashallah, Da Salma kwa kuwafundisha watoto historia. Mashallah. Basi tunaendelea na kipindi cha kutoka madrasa. Ilikuwa tulipo katika historia. Hivi sasa hapa ratiba yetu inasema kwamba historia nyingine. Wako wapi wanafunzi? Hapa kuna mwanafunzi kina Rehema, Umu Kulthum na mwingine yule. Wako wapi hao? Wanne hao eh? Ha, wote waje hapa mbele basi. Njoni haraka haraka jamani, muda unasongoyoka. Jitahidini kina Birehema. Hey, wengine ndio kwanza wanajizoazoa, sio wamepiga mama. Wanajizoazoa jamani. Sogeni hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mbona kwanza? Mbona hapa?
Ana tilmidhu min madrasati Siddiq, ana mauludun fiha wa aishu fiha. Ismi Rehema binti Rashid bin Faki. Uridu an ulqi alaikum al-historia. Historia namba 1.
Katika usiku wa Miraj, Nabii sallallahu alaihi wasallam alitoka Maka kwenda Madina, Baitul Muqaddas kule Jerusalem. Historia namba 2. Baada ya huko Nabii sallallahu alaihi wasallam akapelekwa katika mbingu saba kwa ajili ya safari ya Miraj. Historia namba 3. Katika tukio hilo Nabii sallallahu alaihi wasallam akamzawadia nabii wetu swala tano kama zawadi maalum. Historia namba 4. Swala tano hizo ni alfajr, aldhuhur, alasr, almaghrib na al-isha. Wa ila huna yakfi wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Masha Allah. Ehe. Mwingine aje hapo. Nyote kwa pamoja eh? Nyote kwa pamoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ana tilmiduna min madrasati Siddiq, ana mauludun fiha wa aishu fiha. Ismi Taifa binti Suleiman bin Silima.
Wa ana ismi Fatma binti Mshenga bin Hadi.
Wa ana ismi Ummul Kulsum bin Hamisi bin Abu.
Uridu an ulqiya alaikum at-tarikh. Historia namba 1. Manabii alaihi salamu alihifadhiwa na Allahu Taala asifanye madhambi. Historia namba 2. Allahu Taala anajua idadi kamili ya manabii alaihi salam. Historia namba 3. Wahi ni ujumbe wa Allahu Taala aliyoteremshia manabii wake alaihi salam. Ujumbe huo ulikuwa ni kwa ajili ya uongofu wa viumbe vyake. Historia namba 4. Wahi kutoka kwa Allahu Taala aliletwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa Jibril alaihi salam. Historia namba 5. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri wa miaka 40 wakati alipoletewa wahi wake wa kwanza. Hii ilitokea ndani ya pango la Hira. Historia namba 6. Qur'ani iliteremshwa kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndani ya kipindi cha miaka 23. Historia namba 7. Ukoo wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ulikuwa unajulikana kama Banu Hashim. Historia namba 8. Ukoo wa Banu Hashim ni moja katika koo nyingi zilizotengenezwa kabila la Quraish. Historia namba 9. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikaa Makkatul Mukarram kwa miaka 53. Historia namba 10. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alihama Maka kwenda Madina Munawwar kwa amri ya Allahu Taala katika mwaka 14 baada ya utume. Wa ila huna yakfi wa hadha, assalamu alaikum
Wal afwa minkum.
Masha Allah, barakallahu fik. Walikuwa na wanafunzi ambao wamekuja kutupa historia, ambao basi tumejifunza mengi kupitia historia, au sio? Mashaallah. Hii ni Almadrasat As-Siddiq. Almadrasat As-Siddiq kutokea hapa Mtopepo ndiyo ambayo kwa siku ya leo tupo hapa tukiwa na wanafunzi wetu. Hivi sasa katika ratiba hapa tuna historia nyingine tena, au sio? Wanaume, historia nyingine tena. Sasa mbona mtulii? Niondoe kamera hii. Nyewe naona mtulii. Wanaume wako hapa na historia? Au tumemaliza kwa historia? Njoo basi. Njoo, njoo anachosoma, njoo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana tilmidhu min madrasati Siddiq, ana maulud fiha wa aishu fiha. Ismi Abdul Habib Ali San. Ana uridu an ulqi alaikum at-tohara. Tohara namba moja, Waislamu wanapaswa kuwa tohara kila wakati. Tohara namba mbili, Waislamu hawapaswi kuwa na najis. Tohara namba tatu, mwili na nguo za Muislamu ziwe tohara kila wakati. Tohara namba nne, Allah anawapenda watu wanayejitayarisha. Tohara namba tano, tohara nusu ya imani. Wa ila huna fi wa hadha salam.
Masha Allah, ni mwanafunzi mdogo ambaye ametufunza nini tohara, eh? Kitoto kiduchu kile pale kinatufundisha nini maana tohara. Wamo si nyote mnajua kukoga, eh? Okay, haya. Basi kutia udhu pia mnaweza? Au kuna mtu hajui kutia udhu? Kama hajui akae hapo tumfundishe. Sema anajua, eh? Okay. Haya, tunaingia katika hadithi. Wale ambao watatusomea hadithi sasa nataka wote waje mbele hapa. Wale ambao watakuja kutusomea hadithi, karibuni nyote hapo mje mbele. Sogeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ana tilmidhani min madrasati Siddiq, ana mauludani fiha wa aishu fiha.
Ismi Ismail bin Musa bin Makame.
Wa ana ismi Luqman bin Adam bin Hamis.
Uridu
Uridu an ulqiya alaikum alhadith. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam
Rasulullah amesema,
al-ayman fal-ayman,
adhia upande wa kulia kisha inayofuatia kulia.
Ad-dinu nasiha,
Dini ni kunasihiana.
Annanamu tauba,
Majuto ni toba.
Yadullahi ma'al jamaa,
Msaada wa Allah upo pamoja na walio wengi.
Atimu ta'ama,
Lisheni chakula kwa wengine.
Sadaqallahu alazim,
Amesema kweli Allah mtukufu.
Wa ila huna yakfi wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ana tilmidhu min madrasati Siddiq, ana mauludun fiha wa aishu fiha. Ismi Abdullah bin Saif bin Bark bin Isa. Uridu an ulqi alaikum alhadith. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, ubudu rahman, mwabuduni mwingi wa rehema. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, aljannatu haki, pepo ni haki, yani hakika. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, likauka haki, kukutana na wewe Allah ni haki.
Yani yaqin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, la dharara wala dhirara, usimdhuru mtu wala usikubali kudhuriwa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, tahabu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Ilahuna wahadha
wa ilahuna yakfi wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
barakallahu fi mashallah. Yani ilikuwa ana playlist, ana nini, kama tungemwachia mpaka magharibi ingekuwa na mwaga hadithi tu, mtoto hodari mashallah. Ehe, aje mwingine sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uridu an ulqiya alaikum alhadith. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, innamal a'malu binniyat, hakika ya mali inaendana na nia, yani Allahu Taala atamlipa mtu kutokana na nia. La yarhamu Allahu man la yarhamu nnas, Allah amrehemu mtu asimrehemu mwanadamu mwenzake. La yadkhulu ljannata qati', mfitinishaji ataingia janna. La yadkhulu ljannata qattat, mwenye kata jamaa ataingia janna. Inna min ahabbikum ilayya ahsanukum akhlaq, hakika anaopendwa sana kati yenu ni wale wenye tabia akhlaq, yani njema. Wa ila huna yakfi wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uridu an ulqiya alaikum almas'al. Zungumza kwa sauti ndogo. Zungumza kwa sauti inayoeleweka. Zungumza kwa sauti kubwa. Sauti yako ni ndogo mno. Sauti yako kubwa mno. Wa ilahuna yakfi wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Mashallah. Zungumza kwa sauti kubwa. Kumbe mashallah. Kakufundisheni nani? Hapo sio? Ustadhi Ali yule pale, subiri tumtafute Ustadhi Ali. Aiwa, huyo ndo Ustadhi Ali ambaye Ustadhi Yasin ye. Aha, Ustadhi Yasin. Mashallah. Semeni mashallah, mashallah.
Tumetoka katika vipengele mbalimbali, takriban muda umekwenda sana. Hii ni Almadrasat Swiddiq kutokea hapa Mtopepo, nikiwa na watoto wazuri tukiwa tunacheka pamoja, au sio? Mmefurahi eh? Tumebakishwa na nini katika vipengele vyetu? Kwanza kuna nashidi bado, kuna irabu, kuna dua, kuna chakula, kuna al-adabu, Sema kuna chakula, sema da alhamdulillah. Kuna adabu za kula, Lakini kula ukalie kwenu. Ah, okay. Nilisema kazi kwa vitendo hapa, tunaweka sahani ya kuku hapa, tunapiga kuku huku tunafundishana. Ingekuwa pambe kweli yani. Haya basi watu wa tuete nani hao? Tohara tayari? Basi tuwaite watu wa adabu za kula wako wapi? Maanake wengi hatujui kula. Hebu njoni mtufundishe adabu kwenye kula. Maanake mitonge tukila siku hizi mijitonge. Hatu wako wapi? Njoo basi. Yuko wapi? Kwa pamoja kumbe? Ah, haya, naam. Tupeni adabu za kula kwa pamoja. Hizo ni adabu za kula. Nyinyi mnazifanya kazi za adabu? Nasikia mnaachwa na matonge humu. Humu nasikia kuna watu wana matonge kweli kweli. Ha, nashidi sasa tunataka nashidi. Wale ndio tusomea nashidi wako wapi? Taal taal taal. Sogeni nyuma kidogo. Na wewe. Wale wa nashidi. Tayari? Ha, bismillah.
الحمد لمن قدر خيرا وأضالا، والشكر لمن صور حسنا وجمالا. فرد صمد عن صفة الخلق
Nur FM Radio popote pale ulipo, kumbuka ni kipindi cha kutoka madrasa. Nipo na wanafunzi wa Almadrasat Siddiq kutoka hapa Mtopepo Zanzibar, na tunamalizia malizia kipindi chetu, tunamkaribisha Al-Ustadh ambaye atajielezea jina lake, msimamizi wa hii madrasa, atatoa historia ya madrasa, changamoto, mafanikio. Muda umekwenda sana jamani, eh? Kwa hiyo kama kulikuwa na mambo mengine tuombe radhi, muda utakuwa hauruhusu tena kwa leo. Kwa hiyo ustadhi, karibu sana, utupe kimukhtasari wa hii madrasa, historia na mafanikio yenu. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa taala kuweza kutujalia kuwa na nguvu na afya hadi sasa tukiwa tunapumua na tunaonana. Tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa muktasari, kwa sasa hizi ndo ustaz au ndo mwalimu wa madrasa Madrasatu Siddiq. Madrasa hii jina lake inaitwa Almadrasatu Siddiq Mtopepo iliyopo Zanzibar. Historia fupi ya Madrasatu Siddiq ni madrasa ya kizamani kwelikweli iliyoanzishwa na walimu wetu wa mwanzo kabisa. Madrasa hii ilianza mwaka 1992 ikiongozwa na amiri wetu, mwalimu mkuu wa madrasa hii ni Mwalimu Hamadi Makame, wengine wanamwita Mwalimu Hamadi Makame almarhum huyu, lakini pia vile vile alikuwa jina lake anajulikana Mwalimu Hamadi Ali. Madrasa hii ilianzishwa mwaka 1992. Hapa tulipo ndipo palipokuwa na madrasa hii. Ujenzi wa madrasa hii ni nusu ya kiwanja cha mwalimu wetu Mwalimu Hamadi. Ilikuwa ni nyumba yake hii, akaigawa mara mbili, akaweka nusu, akaweka nyumba yake, nusu akaweka madrasa kwa sababu ya jamii na kwa umma wote kwa ujumla. Madrasa hii ni kongwe sana kwa sababu asilimia kubwa katika kijiji hapa cha Mtoni Kidato wanafunzi wengi walisoma hapa na ilikuwa hakuna madrasa. Kwa hiyo madrasa hii ni ya zamani, lakini Mwalimu Hamadi aliendesha kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka pale alipomhitaji, na ilipofika mwaka 1998 akafariki dunia. Sote hatuna budi kusema inna lillahi. Pia vile vile baada ya kuondoka yeye amiri wetu, mwalimu wetu mkuu, kipenzi chetu, tulimpenda sana, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpenda zaidi, na huko aliko Allah amrehemu. Baada ya kuondoka Mwalimu Hamadi akaja Mwalimu Ali Muhammad. Huyo alitawala mwaka 1998 mpaka ilipofika mwaka 2012, naye pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuhitaji, naye alifariki dunia. Inna lillahi. Sote hatuna budi kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kila kitu. Bado hapo hapo ikaendelea mbele madrasa, wanafunzi ilikuwa ni wengi sana, lakini kutokana na mazingira wanafunzi wakawa wanaondoka mmoja mmoja, lakini bado madrasa baada ya kuondoka yeye haikuvunjika. Mwalimu Ali Muhammad, Mungu amrehemu kwa aliko, pamoja na sisi wote kwa ujumla. Lakini pia vile vile baada 2012 akashika Mwalimu Shehe Bakar pamoja na Mwalimu Hamadi Bakar pamoja na Mwalimu Hemed. Baada ya kushika walimu hao wakiendeleza chuo kuanzia mwaka 2012 wakiendeleza mpaka ilipofika leo mwaka 2021. Sote kwanza hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ama ndugu zangu Waislamu kwa ujumla na sote kwa ujumla, hii ndio historia fupi kabisa ya Madrasa Siddiq. Hii ni madrasa kongwe kutoka mwaka huo akiweza kukuvunjika chuo hichi, kila wanafunzi ambao waliosoma hapa waliendelea kushika mkono chuo hichi hadi kufikia hadi leo 2021, na hata sisi ndio ikawa tunaendelea na madrasa hii.
Madrasa hii kiukweli mwanzo ilikuwa inaanza na Qur'an tukufu pamoja na hadithi ambayo aliosomesha mwalimu mkuu wa madrasa, lakini pia vile vile yeye alikuwa akisomesha Qur'ani pamoja na hadithi. Lakini ilipofika 2016 kwa utawala uliokuwepo ukaanza sasa mchakato wa masuala ya vitabu na watoto ikawa ndio mnawasikia hivyo waliopita hao wamejitahidi, na sasa hizi tumeshika bendera katika kuongoza Uislamu na tutazidi kuendeleza Uislamu huu kwa sababu ni vitu muhimu na sisi hatutaki tuporomoshe ule uanzilishi ambao ulioanzwa na walimu wetu huko nyuma. Ama Waislamu, changamoto ambazo zinazotupata katika madrasa yetu, kiukweli madrasa yetu kwanza ni ndogo. Madrasa yetu kwanza ni ndogo, wanafunzi ni wengi, wanafunzi jumla ya wanafunzi katika madrasa hii wakaaji, wanafunzi wa kike na wanaume wanakaa katika madrasa hiyo hiyo. Kwa hiyo ni changamoto yetu kubwa Waislamu, kwa yule ambaye ana uwezo na aje katika madrasa hii ili aweze kutusaidia katika masuala ya kazi. Ama pia vile vile katika masuala mengine ya choo, pia vile vile wanawake wana usumbufu wa masuala zima ya choo. Wanafunzi wote hawa, wanafunzi takriban 135, hawa wote wanawake wakiwemo ni 66, wote wanataka kwenda choo kimoja. Kwa hiyo Waislamu tunakaribisha sana Madrasa Siddiq ili waweze kuja kutusaidia kwa hili. Ama jingine, changamoto nyingine, changamoto ya kivazi. Kuna wanawake wana kivazi chao, wanaume wanacho wana kivazi chao. Kwa yule mwenye jitihada, inshallah tunamkaribisha kuweza kutusaidia changamoto zetu sisi hizi. Pia vile vile, ama kwa neema ambazo tunazozipata hapa, alhamdulillah, tunashukuru wanafunzi wanajitahidi na wanakwenda vizuri mpaka saa hizi. Lakini pia vile vile tunawaomba umma wote wa Kiislamu kuisoma Qur'ani. Pia vile vile wanafunzi, kipindi hichi ndio kipindi cha kusoma. Wanafunzi wanapofikia kuanzia darasa la 4, darasa la 6, form 1, hawa wanafunzi huwa hatuwapati tena kutokana na changamoto ya skuli. Kwa hiyo wanafunzi kwa ujumla pamoja na Waislamu na wazee wote tunawashajiisha kuwa watoto wasikae majumbani, waje madrasa, waje wasome, kwa sababu saa hizi ndio muda wa kusoma. Mtoto akiwa mdogo bado ndio anapata ile elimu iliyokuwa mzuri. Ama kwa jina naitwa Mwalimu Yasir Usi Ali kutokea Mtoni Kidato. Nawakaribisha sana katika madrasa hii, Madrasatu Almadrasatu Siddiq iliyoko Mtopepo Zanzibar. Namba za simu za kwangu mimi au za madrasa hapa ni 0 6 Zantel ya 6 70 95 74 au 06 0654 12 96 77. Hizo utanipata mimi Ustaz Yasir Usiali kutoka Mtoni Kidato.
Shukran sana Ustadhi Yasir. Asanteni sana wanafunzi Almadrasa Siddiq. Asante sana wazee wa wanafunzi hawa. Lakini mimi nawashukuruni sana jamani, eh. Nawatakieni kila lenye kheri, nawatakieni pia na masomo mema. Asanteni sana kwa mapokezi na kwa kutupa vipaji ambavyo mmefundishwa. Allah awepushe mbali na mahasidi, mwe na afya njema, akuondosheni bilisi wa utoro. Sina la ziada, mimi ni SB Joseph bin Jaduro, endelea kusikiliza Radio Nur FM.